Ungekuwa Chadema, ungegombea unadhani nafasi ya wenyekiti?
Kwa kweli kabla sijahama nilikuwa na mpango wa kutaka kugombea uwenyekiti, lakini baadaye nikaona tuna mambo mengi ya kujenga nchi. Kwa nini nisimsupport Dr. Samia Suluhu Hassan tujenge nchi? Kwa hiyo maarifa yangu na weledi wangu nikaona nisipoteze muda kwa hawa watu ambao wanaongea demokrasia mchana wanaongea kama malaika, lakini usiku ni mashetani. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kujenga taifa hili. Weledi wangu na maarifa nilionayo nimeona nichangie kwenye Chama cha Mapinduzi ili tujenge nchi. Hawa kwanza waendelee kujifunza. Hawana sifa ya kutufundisha demokrasia nchi hii. Hawana sifa ya kutufundisha namna ya haki inavyotakiwa iwe. Hawana sifa ya kukosoa kwamba taifa hili kuna wizi, kuna ufisadi, kwa sababu wao wenyewe ni mafisadi ndani ya chama chao. Kwa hiyo wakae kwanza, hawana uwezo wa kufundisha demokrasia katika nchi. Wakae wajifunze. Bado Chama cha Mapinduzi ni kinara wa demokrasia, ni kinara wa kuleta maendeleo katika nchi hii. Hayo ndio tujikite. Na niwaambie wa Tanzania, Tanzania iko salama chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado sana chama kama cha demokrasia kinachoongozwa na Mbowe kwamba kinaweza kuleta mabadiliko.
Mnyukano huu unaoendelea unadhani sasa unaleta fursa gani kuelekea uchaguzi mkuu hususan ndani ya chama tawala, ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Kwanza mnyukano huu unavyoendelea, kwa upande mmoja ni jambo jema kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunapata kitonga, kwa sababu maadui wanapogombana wao kwa wao, nyinyi inawasaidia, mnajipanga vizuri. Hawa watu wanagombana. Imagine ukitaka kujua hiki chama, Mbowe anasema ni kiongozi, ukitaka kujua kwamba ni mtu ambaye alishindwa kukipanga chama, wakati uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika, bado ndani ya chama chake kulikuwa na uchaguzi ndani ya chama. Yaani walikuwa wanafukuza sungura wawili kwa wakati moja. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini ukitaka kujua tena kwamba hawakujipanga vizuri ni pale ambapo mwaka huu kuna uchaguzi mkuu, lakini wao ndio wanapigana. Hiyo ni fursa kwa chama tawala. Tunakuwa na easy ride. Lakini kwa upande fulani isisababishe chama tawala kibweteke. Kwa sababu wakati mwingine mnapokuwa hamna adui wa pamoja, mnaweza mkaanza kuumizana nyinyi kwa nyinyi. Nitoe mfano, kwa mfano tulipokuwa Chadema, nilipokuwa Chadema wakati ule Magufuli ametubana, hatufanyi mikutano, hatuna vikao. Kiukweli Chadema tulikuwa tumeshikamana sana. Tulishikamana sana, tulikuwa tunalia pamoja, tuliunda mpaka Chadema family, tulikuwa tunashirikiana. Alipoondoka Magufuli na Freeman Mbowe alivyotoka gerezani, sijui kilimpata kitu gani, tukasambaratika, kwa sababu tulikuwa hatuna adui wa pamoja. Lakini wakati ule Magufuli anatutesa, tulikuwa tunashirikiana. Sasa ninachotaka kusema, hii chama tawala na chenyewe inaweza kuwa ni angalizo. Tunapaswa tusijibweteke kwa sababu tu Chadema anaonekana sasa sio adui. Sasa tusipokuwa na adui wa pamoja, tunaweza tukaanza sisi kwa sisi tunafanya nini? Tunagombana. Ndio maana nataka patikane mtu ambaye atatushughulisha badala ya kushughulishana sisi kwa sisi, tupate mtu atakayetushughulisha. Ni maoni binafsi. Naomba ieleweke kabisa, hii ni maoni binafsi.
Kuna muda Msigwa unaimisi Chadema?
Nimekaa Chadema miaka 21. Nina marafiki wengi including Lissu, including Heche. Wako wengi sana, wakina Gwamaka, wakina Mnyawami hawa, wakina Paraiga, wakina Nyalusi hawa. Tumekuwa pamoja miaka 21, ni umri wa mtu. Siwezi kusema kampani yao si misi jokes zao ina misi, lakini nimeendelea kuadapt culture ya Chama cha Mapinduzi, mambo sio mabaya. Lakini yani ukiondoa ideology, falsafa na mitazamo ya chama, hilo nimeachana nayo, lakini mahusiano kama binadamu tulioshirikiana miaka 21 sio kitu kidogo, na wamisi na wenyewe wananimisi.